Addict for 25 years. I've been in crime for like 15 years. But then I did not know that behind all this was a boy who was affected when I was still young. And basically, most of the members of our communities have like a past situation that led them to mental health situations.
Mi niko na ma girls age yangu, lakini wanaamka daily, wanaenda wanakunywa pombe, wanasema ati hakuna job, wako na watoi, wameacha kwao, drugs tu ndio the only solution. Hadi inafikanga point wanakuwa na ile nini ya kutaka commit suicide.
You might be walking hapa kwa njia, unapata tu mtu anajiongelesha, that person an experience, and it's just that hajapata someone to open to what ana face.
Ndio hata mimi na suffer from things, lakini hakuna mtu anaweza nisaidia.
I've experienced mental illness for a while. Like I've been going around looking for jobs, whereby unaenda interview unapata that the job is allocated for the youth and the young people, but those whom you have met there for the interview, unapata ni watu wakubwa, whereby they are denying the youth opportunities. So that's a kind of mental illness to the youth.
Ukweli ni ati tunazaliwaga na tunafika mahali fulani tunadhani si ni wadeadly. Na alafu at some point mentally tuna lose hope. Na nafanya art yangu kama mental alignment. Ni about kujikumbuka, kujijua tena na kujipanga tena.
So mental health basically here in Kibra, speaking about the youth, most of them had experiences while growing up, and these experiences now lead them to the wrong people who they deem or see to have embraced them. And most of them now, being teenagers, try to mask them with drugs and substances, and that leads to also some kind of drug-induced conditions of mental health. So we came to believe and to discover that if you are not infected in one way or another, then basically you are affected, because the WHO says that in four people, one person has a mental health situation.
Suluhu lipo because hii mambo ya mental health imekuwa common, especially in the informal settlements. Kama Akili Bomba, first of all, jinsi ambavyo tuna approach mtu yote ambaye anapitia the mental health issue. Kitu ya kwanza ni ile ujikubali. Ujikubali kwanza. You have to accept yourself kwamba kitu fulani imefanyika.
Because in mental health, there is the 12 steps of recovery. And the first step is to admit, as we said, that we came to accept that our lives had become unmanageable because of our situation. Step number 2 says that we came to believe that a power greater than ourselves could restore us to sanity, which means there is need for that higher power, which is God. Kwa sababu unajua pia mental health, some people they try to demonize it. Some people they try to sema umerogwa, umefanyiwa nini, and hence the use of psychiatrist help. In Akili Bomba, we also have psychosocial support programs. We have a group where we have a team where we sit on Thursdays and we meet on a collective therapy basis.
Collective therapy.
So where we share our stories, our struggles, because every day is a struggle. Because kama mimi ndakwambia sasa niko 2 years sober. But 2 years sober, niko 2 years sober kwa nini? And every other day ninatembea kwa tei, ninatembea kwa ngwai, narudi mali nilikuwa najidunga kichuri, naona watu najaribu to talk them out of their situation. It is just because I have held on to my beliefs.
Like me I'm 6 years now sober. And the reason me naweza sema I did this, it's because that vacuum ambayo nilitoa TI, nimei replace na Christ. That is me. Umeelewa? So he who is in me is greater. So haezi ni allow because hata nilikuwa na biashara pale ilikuwa imezungukwa na mabaa. So people are asking me, how do you do this? Kitu moja ni ile unajikubali, unasema mimi hapa ni hivi. Nime change for better. Don't change for someone. Change because you want to change.
Lakini Ningaa mimi ya mwisho niangalia ni ati watoto wetu watakuwa kama sisi.
What we would like to do, every other day we have meetings and we try to be good role models to our children. That is what we had lacked, because mostly our parents did not have time for us. Most of them were hustling every other time wakitafuta peni ambayo hiyo doa itoshagi, si ni kweli? And most of the issues that pop up when we are teenagers or even young adults, they come because of the neglect that we had while we were kids.
So the moment tumeinvolve mtoi wako kwa mentorship program, atakuja pale, ataelimishwa, atadirectiwa. In fact tunakunita
Unaona kitu yenye tulifundishwa.
Yes.
Kitu tulifundishwa ni ati tuende shule tusome, tujenge nyumba,
mwisho wa kusoma
Yes.
tufanye nini nini
Yes.
utapata kazi
nini.
Yes.
mzuri.
Lakini watu wa saa hii wanaambiwaga hivi, soma, jua kutumia internet.
So hiyo ni part of kucreate mtu mwenye atakuwa na mental health in future.
Hizo
Yeah.
Because mtoto anafanya kitu hataki,
Niko mnaifuga.
lazima ufuge na utamfuga venye ulimfuga.
unamsukuma, you're not yourself, or you're not given even room to grow your talents, to grow your ideas. But right now, at least the internet and the vitu zimekuja sahi, tuseme westernization pia imepatia mtu
Iko hata story tu kuongea.
Socialization,
chance ya sahi, wanaona mtu akikuwa msanii anaweza pata do.
social media.
Unajua tusi condemn our parents kwamba walikuwa vibaya.
Tusi hawakuwa vibaya.
Kuna vitu zingine pia wanatufunza saizi tunaona they are appreciable.
Foundation, foundation.
Umeelewa? Like kama hii mambo ya Sunday school churches, unajua sisi at least we know how to pray.
Asante sana.
Umeelewa?
Asante sana.
Tunajua kuomba. Na mental health kwanza there is that spiritual being. Na hiyo kitu the moment tuna neglect kama wazazi, hao watoto wetu watakuja kuwa affected.
Thank you very mtoto
Alafu pia hii mambo ya suicide yenye imekuwa so much on men. Si ati ni issue ati ni kwa sababu wanaume hawataki hawasikizwi. Ni kwa sababu so much financial burdens zimewachiwa wanaume. A boy child ama mtoto wa kiume hana mahali ya kukimbia.
Actually, ukiangalia the people who finalize the act of suicide, mostly they are men. And it's because men, we do not speak out. We are egoistic, we have a lot of pride. Mtu akiwa na shida anajua acha nijikaze kisabuni, because mostly as men we go to share with other men our problems in bars. Pale mtu atakushut down na kwambia nina shida zangu, hata hapa nimekuja ku unwind. Kama huwezi ku afford psychiatric help, try to share with someone who is older than you, because mostly I say that on your way to somewhere, ask the one who's coming back. That older person, he has more experience in the situation you're going through at the moment.
Isikuwe tu suluhu ni kupeleka mtu Mathare ama na drugs ama vitu zingine. There's a better way.
So the solution is to speak out.
So ni vizuri kujua ni wapi pa kwenda, na bedhi ya Akili Bomba ukikuja utapata msaada.
hata mtatembea.
So kwa hiyo support group yetu tuna meet every Thursday. So what happens there stays there. So mental health is a topic that most of the time we find that many people have had wrong misconceptions about. And basically, mental health is a state whereby an individual knows themselves, they are able to cope with the day-to-day stresses of life, and they are productive in society and can make a positive contribution to society.